Siku ya leo nataka nizungumze kazi tano za Yesu zilizomfanya aende msalabani. Bwana asifiwe sana. Kazi tano, naongelea hizi kazi tano, lakini tunaweza tukaongelea kazi nyingi. Kuta kwamba Yesu kwa nini alienda msalabani? Kuna kazi zilifanyika wakati Yesu anakwenda msalabani.
Itakuwa humo kwenye ambako kuna giza
Kuna mambo yaliyokuwa yamekusudiwa, lazima ayalete, na ili aweze kufanikiwa, Yesu ilimlazimu afike mpaka msalabani. Haleluya! Yesu ilimlazimu afike mpaka msalabani.
Unazima zima
Na mchana ya leo nataka nizungumze hizo kazi.
alafu unawasha.
Haleluya! Kazi hizi zinauzilisha ulimwengu kwamba Mungu pia ni wa huruma. Wakati mwanadamu amepoteza haki yake ya ufalme wa Mungu, mwanadamu amepoteza haki yake ya ufalme wa Mungu. Mungu akatazama akaona, tunayo maandiko yanayothibitisha. Mungu akachungulia ulimwengu akaona, awatazame kama yuko mtu anayemtafuta Mungu. Mungu akaona wanadamu wameoza, hakuna mtafutaye Mungu, kila mmoja amegeukia njia yake, kila mtu amegeukia njia yake, kila mtu anafanya naye ataka mwenyewe. Mungu akaona si vema, kwa nini ulimwengu upotee? Akaandaa mpango madhubuti ambao ulimgharimu Yesu Kristo mpaka msalabani. Haleluya! Kazi ya kwanza ambayo Yesu Kristo ilimfanya aende msalabani, kwanza ilikuwa ni kutangazia ulimwengu, kuitangazia dunia. Na tangazo hili linahusu kwa wanadamu wote wenye mwili.
Naweza ikawa.
Tangazo hili ambalo Yesu lilimfanya aende msalabani ni kuitangazia dunia kwamba Mungu anawapenda watu wake, kutangaza katika ulimwengu kwamba Mungu anawapenda watu wake na anakusudia awaokoe. Haleluya, anawapenda. Na tangazo hili wakati mwingine shetani alilichukia. Wakati analichukia, ndio maana unaona mpango mkakati katika ulimwengu wa kipepo walikusudia kuharibu mpango huo wa tangazo kubwa ambalo linahusu dunia hii. Ukisoma maandiko, mkakati na mpango ukawa unatengenezwa ili kuwaua watoto, kwa sababu ndani ya watoto wa kiume alikuwemo Yesu ambaye ndiye anayeleta tangazo katika dunia hii kwa habari ya upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tangazo hili limuuzi shetani, kwa sababu lilionekana katika ulimwengu wa roho na likatengenezewa mpango kabisa. Na lilipotengenezewa mpango, shetani akaandaa mpango wa kutaka kuharibu mpango mkakati wa kutangaza upendo wa Mungu. Wakati shetani anawaonea watu, shetani amewakalia watu, anawafanya anavyotaka. Mungu ameandaa mpango wa upendo wake. Biblia inazungumza kitabu kile cha Injili ya Yohana.
Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Hatendi dhambi.
Hatendi dhambi.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye Wala hakumtambua.
Watoto wadogo, mtu asiwadanganye.
Watoto wadogo, Mtu asiwadanganye.
Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Atendaye haki yuna haki Kama yeye alivyo na haki.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
Ndiyo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake, Uzao wa Mungu uko ndani yetu.
Amen.
Kufanya na sisi tuishi maisha ya kushinda ulimwengu. Haleluya! Ile nguvu ya kushinda ulimwengu ni nguvu ya kifalme, ni nguvu ya kifalme. Ile nguvu ya kifalme iliyoko ndani yetu ndio inatufanya tuushinde ulimwengu, tuishinde dunia, tuwashinde wafalme wa giza, tuwashinde wenye mamlaka, tuwashinde wakuu wa giza, tuwashinde majeshi ya pepo wabaya, kwa sababu iko ndani yetu nguvu ya kifalme. Bwana asifiwe sana. Ndani yetu iko nguvu ya kifalme. Ile nguvu ya kifalme iko ndani yetu ndio inatufanya tuishi. Tumezaliwa na Mungu, ile mbegu ya kimungu iko ndani yetu. Mtu mwenye mbegu ya kimungu ndani yake anaweza kushinda dhambi. Mtu mwenye mbegu ya kimungu ndani yake anaweza kushinda ulimwengu. Mtu mwenye mbegu ya kimungu ndani yake anaweza kushindana siku ya uovu. Kwamba ndio maana Yesu Kristo alidhihirishwa. Alipodhihirishwa akaenda msalabani. Pale msalabani, ile kazi ya msalaba inatangaza mwisho wa kushindwa, mwisho wa kushindwa. Na ndio maana mwanaume Yesu Kristo alipokuwa ameenda mpaka msalabani, kuzimu ilifurahi, ikasema tumemmaliza. Kumbe pale msalabani ulikuwa ndio mwanzo wa kwenda kubeba funguo. Haleluya, haleluya! Pale msalabani ilikuwa ndio mwanzo wa kwenda kubeba funguo. Wanapoyaona mateso yako wasifikiri wameshinda. Huo ndio mwanzo wa kupata mpenyo mwingine. Haleluya, haleluya! Sikiliza nikwambie, unajua kwenye mateso, wakati unapitia vita fulani, wakati wanakutazama kwenye ulimwengu wa roho, wanaweza kuona ndio umeishia hapo. Sio kwamba umeishia hapo. Huo ndio mwanzo wa kwenda kushuhudia maajabu. Huo ndio mwanzo wa kwenda kushuhudia. Biblia inasema ya kwamba Yesu anapokwenda pale msalabani, wako siku ambayo wanafikiri wamekuweza, wakafikiri wamemweza, wakamchukua, wakamzika, wakaweka na walinzi. Wale walinzi wanasema mlindeni, wanasema atafufuka, asije wakawa wakamwiba. Haibiwi mtu, ila mtaona nguvu yake. Bwana asifiwe sana. Mwanaume amelazwa, ile siku ya tatu lazima atokee. Ile siku ya tatu lazima atokee. Kuna siku ya tatu ya mtu, kuna vitu vinakwenda kutokea. Kuna siku ya tatu ya mtu, kuna vitu vinakwenda kutokea. Hata kama inaonekana kuna ukimya fulani, hata kama kunaonekana wamekukandamiza, hata kama kuna vitu wanaonekana wamekulalia, hata kama inaonekana kama umenyamaza kimya, kuna siku ya tatu yako. Kuna siku ya tatu. Lakini baada ya msalaba kuna kwenda kuwekwa katika sehemu ya ukimya, mahali ambapo watu wamekufa, mahali ambapo wanazika wote, mahali ambapo enda kutoa historia kwamba na mwingine na mwingine alikuwepo hapa, lakini sio wewe, sio mwanaume Yesu Kristo. Hapo mahali pa kaburi hapakuwa mahali pake. Nami nasema mchana leo, hapo mahali pako, hapo mahali ulipofikia, hapo sio pako, unakwenda kuinuka kwa namna nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya! Sikiliza nikwambie, pale mahali ambapo wamekuweka, wamefikia, wamekufikisha, wala sio mahali pako, Yako iko siku ya tatu yako, hiyo ni siku ya kufufuka, hiyo ni siku ya ufufuo, hiyo ni siku. Kanyaga, kanyaga nguvu za nyoka, nguvu za nge, kanyaga, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga. Oh, rakapaha, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga. Sikiliza nikwambie, ni saa ya kwenda kifua mbele katika jina la Yesu Kristo. Ni saa ya kwenda kifua mbele. Wewe tembea kifua mbele, utembee kwa mamlaka ya Yesu. Wanaposema hapa hatoki, wewe sema na kanyaga, kanyaga kwenye madhabahu. Madhabahu za miungu zimeshikilia uzao, zimeshikilia ndoa, zimeshikilia maisha ya watu, zimeshikilia nyota. Kanisa na liinuke liende kwa jina la Yesu. Oh, rakapasa, nenda kwa jina la Yesu. Usijione dhaifu, mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, nenda kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Unakanyaga, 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 unapita, unapita kama komando wa Yesu Kristo. Unamwambia kanisa la Bwana, kanisa la Bwana. Oh, rabasaka, hiyo mamlaka ya Mungu iko ndani yetu.
Ni kwa mamlaka.
Oh,
Mwachie. Kanyaga mwachie. Kanyaga mwachie.
oh.
Kwa mamlaka ya Yesu tunakukanyaga kwa mamlaka. Kwa mamlaka.
Tangu mwanzo wanadamu walipoumbwa waliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Imani wakapoteza. Yesu akaenda msalabani ili kurudisha imani yao katika Mungu. Imani yetu katika Mungu. Waraka wa Yohana.
Yesu ni Kristo, amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye
Yesu ni Kristo, amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa umpenda hata yeye aliyemzaa.
mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Ndiyo, katika hili twajua
Katika hili twajua twawapenda watoto wa zake, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito, maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
ndiyo, ndiyo, tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Ndiyo, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndio kushindako ulimwengu.
na huku ndiko kushinda
Wala sikunyang'anye mtu yoyote, wala sikupokonye mtu yoyote. Hiyo imani ishikilie, kwa sababu ni imani ya kushinda ulimwengu. Ulimwengu utakutafuta, unataka ukumeze. Ulimwengu utakushindana wewe, unataka ukutupe nje ya imani. Sikiliza nikwambie, shika imani ya Yesu Kristo, shika imani ya Yesu Kristo. Mwamini Mungu katika Yesu Kristo. Amini ya kwamba Mungu atakuvusha hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Alafu Biblia inasema kwamba na hii ndiyo imani inayoushinda ulimwengu, ushinda ulimwengu, imani inayoushinda ulimwengu. Dunia inakutafuta ikuharibu, dunia inakutafuta ikumeze. Ibebe imani. Tunakwenda kwa imani, imani ya kushinda ulimwengu, imani kumeibeba mamlaka yako, imani hii ambayo Biblia inasema ya kwamba ni imani katika Kristo Yesu. Imani hii ishike,